I will miss you dearly, brother. I said it in Nairobi that I'm one of the last people who spoke to CJ before he met his death. Because niliongea na yeye saa 5 za usiku, usiku ambapo alituacha. Sidhani kama kuna watu wengi wengine walimpigia simu baada ya saa 5. So I must have been maybe the last person he spoke to on phone. I said it in Nairobi that the circumstances surrounding his death are mysterious and that there are so many glaring gaps in the stories that we are being told. When I spoke to CJ, wakati niliongea naye saa 5, akanieleza amemaliza tu anaelekea nyumbani kwake. Manake siku ile ilikuwa inafuata Jumamosi, tulikuwa tuwe na yeye na ndugu yangu Philip Kisia na mkutano wakati wa lunch. So akanieleza vizuri, mimi naelekea nyumbani. Vile amepatikana Naivasha, I don't know. Na mwezi nidanganya kwa ile hali alikuwa ati aliendesha hiyo gari mpaka Naivasha. That one I refuse to accept. Nimekataa. Nimekataa. Kuna wachunguzi wa kibinafsi ambao nilikuwa naona ripoti yao jana usiku, wanasema alipotoka pale alipokuwa Karen, mahali inaitwa Oasis, alienda, gari lake lilionekana Park Place. Park Place ni kando kidogo na mahali alipokuwa. Wachunguzi hao wanasema pia gari hilo lilipoonekana kwenye vyombo vya CCTV kule Naivasha, lilikuwa na watu wawili wameketi mbele. Nyuso hazionekani, lakini linaonyesha kuna watu wawili wameketi, so hakuwa peke yake. So mbona kwa ajali ambayo inasemekana ikaja alikuwa peke yake? Wachunguzi hawa wametuonyesha video hiyo mzuri kabisa ya CCTV. Na wasema, si mnaona hapa hili gari ni right hand drive, so hatuwezi kuona upande huo wa steering, lakini upande huu wa left ndio huyu mtu hapa. Kwa hivyo kulikuwa na watu wawili. So maswali haya, ingawaje wengine wanasema tusiyaulize, nina budi nitauliza haya maswali. Because I know if this had happened to me, CJ would have asked on my behalf. So I will not keep quiet. All that the family is asking for, and as his closest friends, is that we want a thorough forensic investigation so that we can know exactly what happened to CJ. How did he find himself in Naivasha? He wasn't going to Naivasha. Hakuwa na mpango ya kwenda kwa Naivasha. Alipatikana namna gani Naivasha? Na hii teknolojia ya kisiasa ya CCTV, tracking of the phone, tunaweza ambiwa, wachunguzi watatuambia alipatikana namna gani? Did he drive himself? Was he driven there? Was he carjacked? I was one of the first people to get to Naivasha after Anne called me in the middle of the night. Akanieleza amepata simu kutoka kwa polisi ya kwamba ndugu yangu amepata ajali. Niliamka usiku wa manane, nikajiendesha, sikuwa na drive mpaka Naivasha. Nilikuwa mtu wa kwanza tukiwa na Anne kuona mwili. Na nilipokuwa nikielekea Naivasha, Nilipita gari hilo mahali lilikuwa limefanya ajali, na hata nikasimama nikachukua video na mapicha. The car is extensively damaged. Nafikiria mumeona kwenye vyombo vya habari. But tulipotolewa mwili wa CJ kuangalia, CJ hana alama yoyote, hukujua uso iko sawa, huwezi jua ni mtu alitoka kwa hiyo gari. So the injuries to us, the external injuries are not consistent with that accident. To me, I am a layman. Niliutazama huo mwili vizuri, nikapata ndugu yangu alikuwa amevunjika miguu zote mbili huku chini kwenye angles, sio hata magoti ama shin, chini kabisa kwenye angles, which to me was not consistent with that accident. Tunashindwa, labda aliteswa mahali, hatujui. We just want to know the truth. We don't want to speculate, I have said before, but we just want to know the truth. Only the investigative agencies can tell us the truth after that thorough forensic investigation. Ingine yote tutakuwa tuna speculate, and we don't want that. We don't want to implicate anybody. We just say we want to know the truth. What exactly happened to CJ? So, tuko na huzuni. I didn't intend to speak here today, but nina machungu ndani ya roho yangu, nina machungu mazito. To the family, I told you in Nairobi, as CJ's friends and business associates, we will stand with you. Hatutawasahau, hatutawawacha. The visits we used to make will still be there. We will ensure, tukiwa hapa na Fred Amayo, ndugu yangu Philip Kisia, ensure that the projects that we were doing with CJ are concluded and they come to fruition so that they can benefit this family. That I will fight with all my sweat and blood. Tajaribu kadri ya uwezo wangu. So we are with you. We'll walk with you this journey until we lay him to rest. Fare thee well, my dear brother, my dear friend, my party leader, my best friend. May you rest in peace. We will keep your legacy intact. I will now invite Mheshimiwa Kipruto Kirwa, who is a member of our committee and comes from this region, who will invite our chairman, my co-chair, Mheshimiwa Mzee Gumo, and then he will also show us the leadership that has come to be with us. May the Lord be with you all. Asante. Mheshimiwa Kirwa.
Thank you. Wapi makofi ya Mheshimiwa Khaniri. Asante, twashukuru.
Kwanza Wakristo ningependa kuwasalamia kwa jina ya Yesu. Hamjambo. Jambo la pili, vile Mheshimiwa George Khaniri amezungumzia, hatujatoa shauku kwa mtu yeyote ama vyombo vya dola kwamba CJ kifo chake ilikuja kwa njia ambayo mpaka wa leo bado tunajiuliza.